وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Al-adabu al-awwal, adabu ya kwanza ewe mwenye simu unatakiwa uizingatie, ikhtiyaru alwaqti almunasib lilittisal. Unatakiwa uchague muda muwafaka kwa ajili ya mawasiliano. Jambo zuri ili liendelee kubaki kuwa jambo zuri, ni lazima lichaguliwe muda mzuri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa kazi yake ilikuwa ni da'wa na ni kazi ambayo anapata ujira anapoifanya, hakuwa kila wakati anatoa da'wa, bali wanasema masahaba zake, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhawwaluna bilmau'idha makhafata saamata alaina. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaangalia muda rafiki wa kutupa mawaidha, akichelea uchovu na sisi kuchoshwa na mawaidha. Kwa hiyo hata dini, ufundishaji wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana yakhtaru litalimi waqtan munasiba, alikuwa anachagua muda mnasaba kwa ajili ya kuwafundisha masahaba dini yao, kumjua Mola wao, kumjua mtume wao. Itakuwaje kwenye simu? Ni aula zaidi Muislamu aangalie muda ambao ni muda munasib. Al-adabu thani, fala tanzaij idha lam turfa mukalamatuk, usikereke pale ambapo utapiga simu alafu simu yako isipokelewe. Allah azza wa jalla anatufundisha adabu al-istidhan fi al-Quran, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Anasema alayhi salatu wassalam, al-istidhanu thalathan fa in udhina laka wa illa farji', kuhodisha mwisho ni mara tatu. Ukiidhinishwa ingia, pakiwa kimya rudi. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, ikiwa mtaambiwa rudini. Sasa hii ni adabu katika adabu za kuomba idhni ili uonane na mtu au uingie kwa mtu. Kwenye simu vile vile wanasema wanachuoni, unapopiga simu mara moja haijapokelewa, mara mbili haijapokelewa, mara tatu haijapokelewa, basi al-adabu thalith, adabu ya tatu, unapopiga simu ikapokelewa, cha kwanza cha kuanza nacho ni assalamu alaikum wa rahmatullah. Sio halo, sio habari, sio vipi, la. Kama wewe ni Muislamu umepigiwa simu, sawa, aliyepiga unamjua, kama unamjua ni Muislamu, anza naye kwa salamu. Kama si Muislamu, hapana. Lakini kama namba imekuja haina jina, pia anza na salamu. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamuomba idhni aingie ndani ya nyumba yake. Kagonga mlango, kagonga mlango, neno la kwanza akasema aaliju, je, niingie? Fabatha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khadima faqala lahu allimhu yaqulu assalamu alaykum aadkhulu, mfundishe huyu anayegonga kwamba anapogonga akitaka kusema cha kwanza kiwe assalamu alaykum, je niingie? Wahb ibn Umair sahabiyun jalil, huyu kabla ya kuslimu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamsabahi Mtume kwa kumwambia an'im sabahan ya Muhammad, asubuhi njema ewe Muhammad. An'im sabahan ya Muhammad, asubuhi njema ewe Muhammad. Faqala alayhi salatu wassalam, qad abdalana Allahu khayran minha, Allah ametupa maamkizi mazuri kuliko asubuhi njema. Maamkizi gani? Assalamu alaikum. Ukitoa sunna ukiweka bid'a, manake hiyo sunna ndiyo tayari umeshaiua. Kusalimiana mwanzo wa mazungumzo ni sehemu katika kutekeleza agizo la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayuha nnas at'imu at-ta'am wasilu al-arham wa afshu as-salam wa sallu bil-layli wan-nasu niyam Tadkhulul jannata bisalam, enyi watu lishaneni chakula, ungeni udugu baina yenu, wa afshu salama, na enezeni salamu, mtaingia katika pepo ya Allah azza wa jalla kwa amani. Kwa hiyo Muislamu unapompigia Muislamu mwenzako, anza na salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, liyaghidha bihim alkuffar. Anasimulia Jabir ibn Abdullah, anasema nilikwenda nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nikagonga mlango. Bwana Mtume akauliza, man, ni nani ambaye anagonga mlango? Jabiri akasema, nikasema mimi. Na ndiyo lugha tunayotumia, nani? Mimi. Hivi jamani, nani anaitwa mimi? Mimi nikiongea nitakuwa mimi, na wewe pia ukiongea utajiita mimi. Kwa hiyo hakuna ambaye anaitwa mimi. Man, nani ambaye anagonga mlango? Qala ana, akasema ni mimi. Faqala alayhi salatu wasalam, ana ana, kaannahu karihaha. Ikawa Bwana Mtume anarudia lile neno mimi mimi, kana vile anamaanisha mimi manake ndio nini. Kwa hiyo katika adabu unapofanya mawasiliano ujitambulishe. Katika mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwenye matumizi ya simu zetu ni kuto kurekodi mazungumzo unayofanya na mtu isipokuwa kwa idhini yake, lakini vile vile kuto kuweka sauti ya nje, loudspeaker, hususan panapokuwa na wengine, kama unaongea na mtu isipokuwa pia kwa idhini yake, hata ikiwa katika fatwa. Islam, neema hii tunatakiwa tuitumie kwa namna sahihi, kwa kuchunga adabu za Uislamu, kwa kuchunga adabu za sheria.